Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni siku nyingine tena 2020, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru Vijijini, udhalilishaji wa watoto kijinsia janga kuu. Pemba 49 wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji vikiwemo kubakwa na kulawitiwa. Lakini Iringa 404 wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji kingono kwenye wilaya zote. Rukwa waganga watangaza kutumia mbinu mbadala dhidi ya wadhalilishaji. Kagera makosa ya unyanyasaji kijinsia kwa kipindi cha mwaka jana yalifikia matukio 163. Gugu linaloua mifugo lageuka tishio, linafanya maziwa kuwa machungu, laambukiza upele binadamu. Biteko abaini kiwanda bubu cha kuchenjua dhahabu. Dr. Bashiru CCM kuzingatia siasa safi. Boko hakuna cha kuhofia. Alat kumpeleka Gulan Japan, lakini Diamond afurahia fukwe ya Matema. Matokeo dhidi ya Singida sasa yaipa jeuri Azam. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, bao la mkono laitesa CCM. Dr. Bashiru asema safari hii watakubaliana na uamuzi wa umma. Ahofia makundi ya uchaguzi kukigawa chama, awapa neno watakaokatwa. Ded atuhumiwa kwa utapeli, ni mkurugenzi huyo. Freeman Mbowe kunguruma mazito. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Usajili laini za simu giza nene. Jeshi la polisi lafafanua jeneza lililotelekezwa. Mahakama yazuia Kabendera kumzika mama yake. Lakini akutwa na mihuri feki ya TRA. Watu wavamia kaburi wachimba choo. Habari katika ukurasa wa 6. Katika upande wa habari za michezo, msiyempenda kaja Niyonzima mawasili da Mkwasa hachimba mkwala. Manara kiufundi Yanga hawatuwezi Simba. Jacqueline Mengi kinara wanawake 30 Afrika. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, Kabendera akataliwa kumwaga mama yake. Serikali yampa pole kwa msiba. Mahakama yataja sababu za kumzuia. Ndugu wafurika kotini, wabubujika machozi. Mama yake kuagwa kanisa la Mtakatifu Francis Shavi Chang'ombe. Dr. Bashiru awashukia wanaotaka kuabudiwa CCM. Lakini jeshi la polisi Mbeya lafafanua kuhusu jeneza lililozua kizaazaa. Waziri atoa siku 7 mnada wa mifugo Pugu. Seti Rugemalila Makandege wakwama kufikishwa mahakamani. Polisi Tanga yakamata waliofanya uhalifu mwaka mpya. Katika upande wa habari za michezo, Simba Yanga kutikisa daa kesho, mashabiki tambo kila kona. Ni gazeti la Majira hili. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, CCM yataja mikakati uchaguzi mkuu 2020, lakini nyumba za NSSF zageuzwa hostel kuchukua wanafunzi 17,000. Matokeo mabaya la saba yaondoka na maofisa elimu, walimu wakuu, passport visa kielektroniki zaingiza mabilioni. Yanga waishtukia Simba. Ni habari za michezo. Riadha Arusha yaishukia Alat. TFF yanogesha pambano la watani. Gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, utata madai ya mtoto kumuua mpenzi wa mama yake. Ni mtoto wa miaka 12 ambaye alikuwa hataki mahusiano hayo. Polisi Kilimanjaro waagiza uchunguzi mpya. Mauzo korosho 2019-2020 yaingiza bilioni 507. Lakini bosi wa Nissan atoweka Japan kimafia. Papa aomba radhi ni baada ya kumpiga kibao muumini. Katika upande wa habari za michezo, viungo kuibeba mechi Simba Yanga, Niyonzima hatua aenda mazoezini. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, anaswa na mihuri 66 ya jeshi benki TRA. Nyumba za NSSF zagaiwa wanafunzi. Wafanyabiashara watulizwa hofu kuhusu jeneza lililokutwa sokoni. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Nipashe linatuambia Niyonzima hatua ahidi makubwa. Simba yafunguka ilipowazidi Yanga, lakini Manara tahadharisha lolote linaweza kutokea. Katika gazeti la Mtanzania, Dr. Bashiru, CCM ina ugonjwa wa kuabudu wagombea. Kabendera akwama kumwaga mama yake, mahakama yasema sheria inaifunga mikono kumruhusu. Papa mchapa kibao mwanamke, lakini TRA yaweka rekodi ya makusanyo Disemba.
Jeuri ya Simba hii hapa, Niyonzima hatua da longa, Arteta wataka mashabiki viwanjani, ni gazeti la Mtanzania. Niangalie katika upande wa habari za michezo katika magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, nije kuangalia gazeti la Ijumaa. Yanga Sports Club kulamba mamilioni, hao kina Molinga sasa washindwe wenyewe taifa. Niyonzima waleteni hao Simba wananijua. Kagere Deokanda wa mbipu Yondan. Luis atua usiku sasa rasmi Simba, ni gazeti la Mwanaspoti. Bala striker Kane aumia, Jose kuleta mpya Spurs. Real Madrid iko serious kwa Sadio Mane. Nihitimishe na gazeti la Ijumaa linatuambia Amo atibua tena Kenya, hadai kudhalilishwa, ashindwa kufanya show. Mtoto wa miaka 11 adaiwa kumuua baba yake kwa mpini, ni baada ya baba kuondoka na mboga. Simanzi ya tawala mwaka mpya. Hatari warembo wenye shepu ya kuvunja chaga. Show ya kibabe 2020. Lukaku kucheza Inter ilikuwa ndoto yangu. Minamino abadilishwa majukumu. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma.